Cha kwanza, unaamua, unafanya maamuzi ya kugeuka.
Received the intent of Christ. The first, you make the decision to turn around.
Ukishageuka unapata usaidizi wa kimbingu
Once you turn around, you gain heavenly assistance
wa kuziacha njia zako mbaya.
to forsake your wicked ways.
Alafu mbingu inakupa kibali cha kumkaribia Baba wa mbinguni.
And heaven gives you the favor to approach the Heavenly Father.
Wakati unamkaribia, na yeye ananyosha mikono yake,
As you approach Him, He stretches His hand and He approaches you.
anakukaribia. Anapokukaribia, ana mambo mawili makuu
When He approaches you, He has two greater things that He does inside of you.
anoyafanya ndani yetu. La kwanza, anatakasa mikono yetu ili kuanzia wakati huo kazi ya mikono yako iwe imebarikiwa na sio imelaaniwa.
The first thing He does, He sanctifies your hands so that from that moment, the work of your hands should be blessed and not cursed.
Jukumu la pili, anaondoa nia mbili,
The second responsibility, He takes away double-mindedness.
yaani anatusafisha moyo.
He sanctifies our hearts.
Ile ya kwanza anatakasa mikono, ya pili anasafisha moyo, anaondoa nia mbili, anaweka nia yake.
The first, He sanctifies your hands. Second, He gives you a pure heart. He takes away double-mindedness and places His will.
Sasa ile nia aliyoiweka ndani, ile ya kwake, ndio inakupa nguvu, ndio inakupa mamlaka ya kutupa nje dhoruba yoyote yako.
Now the intent that He puts in, His own, it gives you power. It gives you authority to cast out any kind of storm inside of you.
Kwa usipoenda
So if you don't go
katika ile silabasi ya kiungu,
in the heavenly syllabus, we will leave you along the way
tutakuacha njiani, alafu utaimba.
and you will not sing.